Yo bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye the interview. Mimi naitwa Justin Michael, call me Sokolo, Sokolo Brand, natokea BM Online TV and today nimepata bonge moja la special, yani nafasi moja special sana. Na then last time tulikutana kwenye show ya interview, show ya Alikiba ya funga mwaka.
Oh.
Yeah, nadhani pale ndio ilikuwa last time kukutana na wewe. Bro, mambo vipi kwanza?
Kama inakuwaje?
Fresh kabisa.
Basi safi.
Za siku nyingi pia, kwa sababu baada ya pale nimeona umefanya mambo makubwa sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, safi kabisa. Na Mungu ndo mwamuzi wa kila kitu brother. So mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu na napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Yeah.
So mpaka hapa nilipofika na Mwenyezi Mungu ameamua pia na juhudi na vitu kama hivyo na nyie pia kunisupport.
Okay.
So nashukuru sana media tofauti tofauti na watu mashabiki zangu wote pia na shukrani kubwa sana zinaenda kwa Mungu wangu. Yep.
Kuna vitu vingi ambavyo today nafikiri natamani sana kuvijua apart from muziki, kazi ya muziki ambayo imekutambulisha kwenye jamii. Kayumba anafanya kitu gani kingine apart from muziki?
Kitu kikubwa kinachoonekana ni muziki, lakini kuna mambo mengine mengi ambayo nafanya chini, kwa sababu siwezi nikatoa kwa sababu sio kitu ambacho ni ndoto yangu au sio kitu ambacho ninakiamini sana kuliko muziki wangu. So ni vitu va pembeni va kuendesha maisha, kwa sababu huwezi kupata show kila siku, ya huwezi unatoa nyimbo kila siku, unajua.
Yeah.
So ipo hivyo, kwa unajiwekeza katika vitu vingine ili mradi pia unapopata muda wa kutulia unafanya mambo mengine, muziki pia unafanya, lakini kitu ambacho kikubwa ambacho unakifocus kikubwa ni muziki, na ndio maana kipo open. Yeah.
Na nafikiri hili swali umekutana nalo sana kwenye interview mbalimbali, na pia kwa nafasi yangu ambayo nimepata, nafikiri pia ninahitaji kujua pia ulikuwa mshindi wa BSS mwaka 2015. Baada ya kushinda pale kuna vitu vingi vilitokea, tulisikia umepewa nyumba, and then pia ukapewa gari, baadaye ile gari tukasikia pia umeiuza. Baada ya hapo kuna pesa pia ambayo ulikuwa unadai mpaka this time mwaka jana nafikiri kuna mshindi mwingine pia ametokea, zimetokea issue za kutokuelewana, alafu pia mpira ukarudishwa tena kwako, na pia ukaambiwa bwana, tulisikia pia umepigwa marufuku kuzungumzia swala hili. Hebu tusanue tuweke sawa sawa kwenye hii issue.
Kwenye haki
Yeah.
hakuna mtu anaweza kupiga marufuku.
Yeah.
Ila mimi nimestop kuongea vitu kwa sababu hata kama nikiongea ilishatokea na vitu kama hivyo vishapita. So mimi sasa hivi naangalia tu muziki wangu na focus katika muziki wangu. Watu ni support kwenye muziki wangu. Hayo mambo ya nyuma ilishapita, ilishatokea. Yaani tushaacha kwa sababu hata kama nikiongea hakuna msaada wote utatokea. So nilishaongea sana kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sasa hivi sitaki tena kuongea hivyo vitu. Watu ni support tu katika kazi zangu. Kama nilidhulumiwa ama vipi, watu sasa waangalie katika kazi yangu zaidi, watie nguvu zaidi kwenye kazi yangu mradi nifike malengo yangu pia.
Yeah. Kasi yako, yeah.
Sababu naamini katika muziki wangu kuna zaidi ya hizo hela ambazo watu wamenidhulumu labda. So watu wakinisupport zaidi kwenye muziki wangu kuna hela zaidi ya hizo. Na ndio WhatsApp yako.
Tuje tuzungumzie transformation ambayo umeifanya, kwa sababu before tulikuwa tunajua producer wako alikuwa Maximizer and now tunasikia uko kwa producer mwingine. Nini ambacho kilifanya utoke kwa Maximizer uende kwa producer mwingine?
Maximizer ni producer mzuri na ipo katika kubadilisha tu ladha. Huwezi kila siku ukafanya na mtu mmoja. So hivyo katika kubadilisha ladha, Maximizer ni producer mzuri na hata kesho nikiamua kufanya kazi nafanya naye kazi. So kama kuna ugomvi au vipi, hamna. Hakuna ugomvi, ila ni producer mzuri na anafanya vizuri na unaona ni kazi zingine anatoa kama kawaida. So nikiona kuna muda huu ni sahihi kufanya kazi na Maximizer nitafanya naye. Sasa hivi nafanya kazi na Mafia, pia nyimbo ya Kamwambia nimefanya na producer mwingine kabisa mpya ambaye watu hawajawahi kumsikia, anaitwa Swabri.
Yeah.
So najaribu kufanya kutafuta ladha tofauti na vitu ambavyo havisikiki sana kwa watu. Yep.
Tuje tuzungumzie kwenye ngoma ambazo una release. Umekuwa na release ngoma nyingi sana ambazo pia unazipublish kupitia YouTube. Lakini ngoma ambayo imeonekana kufanya vizuri sana ni ngoma ambayo umefanya na Linah, inaitwa Unanifaa kama sikosei.
Umeniweza.
Umeniweza, yeah, sorry, Umeniweza. Ngoma hiyo imefikisha views zaidi ya milioni 1 kuliko zingine. Nini ambacho kilifanyika? Au ni nguvu ya Linah kukaa kwenye kolabo yako, au ni nguvu ya kupush wewe muziki wako?
Kwanza unaposema korabo unaunganisha mashabiki. Mashabiki wa Linah, mashabiki wangu waliungana kusupport ngoma. So lazima iwe na nguvu.
Unaelewa? Mimi sio mchoyo wa fadhila. Namshukuru sana Linah kwa sababu amenivusha sehemu. Anaweza akaona labda hajanivusha sehemu, lakini mimi naona kama amenivusha sehemu kwamba kuna watu mashabiki wa Linah wamenishabikia sasa hivi wananipenda kutokana na nyimbo ile ya Linah.
Yeah.
Lakini pia ukizungumzia YouTube, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna nyimbo zangu kama 5 au 4 zina viewers milioni, unaelewa?
Yeah.
Lakini Umeniweza imezidi kidogo.
Yeah.
Kutokana na nguvu ya watu wawili pia hiyo inachangia. Pia napenda kumshukuru sana sana meneja wangu Benny Q, amekuja hapa yupo.
Ah, okay.
Ni mtu ambaye ana push sana kazi zangu, anatumia nguvu sana. Sisi hatuna manage, hatuna mtu wa kuinvest kwa muziki wetu, lakini tuna push vile inavyohitajika. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo zinafikia watu na watu wanazipenda, so ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Mara nyingi sana nimekuona ukihang up na Alikiba. Mara zote ambazo nakuwa nakutana na wewe na kuona uko na Alikiba pia, hata kwenye show ile last time nilikwambia tulionana ulikuwa na Alikiba, na fikiri pia ulipoimba nyimbo yako ya Mazoea alikuja jukwaani. Na rumors ambazo zilikuwa zinaenea ni kwamba ulikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao waliwatarget sana kuwasaini kwenye recording label yake ya King Music. Nini kilitokea hapo katikati mpaka this time tunaona ukimya, au ni kwamba upo alafu tunasubiria tu the day ije alafu Kayumba atambulishwe kwenye recording label ya Alikiba?
Unajua unapomzungumzia Alikiba ni msanii mkubwa sana Tanzania na Afrika. So msanii kama yule akionekana yupo na msanii ambaye sio kwamba ni mdogo, ni mkubwa, lakini hajafika ile level yake yeye.
Yeah.
So watu watafikiria hivyo kwamba anataka kumsaini na vitu kama hivyo, lakini sisi bado hatujakaa kuongea biashara ya kusainiana katika lebo, lakini ikifika kusainiana mimi nitashukuru kwa sababu ni nafasi nzuri pia, kwa sababu pia Alikiba ni international, pia lebo yake ni international, so ni jambo zuri kama wakinisaini. Lakini pia nafikiri tukikaa kwenye maongezi tutakubaliana tufanye kazi, tutafanya kazi, lakini bado hatujafikia huko. Yes. Ila ni mtu ambaye anapenda sana kazi zangu, ananisupport.
Mimi nataka
Ninapohitaji support yake naipata. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu. So ni brother yangu, namshukuru sana na naye anaelewa kama mimi namrespect.
okay. Niulize swali la mwisho nafikiri. Hapa katikati kumekuwa na kuna jambo limetokea kati ya Shilole na Uchebe kwamba Uchebe amempiga Shilole, right? Kwa upande wako wewe, au sio? Kwa sababu wewe ni msanii pia, nafikiri vitu hivyo pia, na kama hujakutana navyo basi utakuwa unavisikia. Kwa upande wako unazungumziaje kitu ambacho kimetokea kwenye hiyo couple?
Wanasema mapenzi hayazungumziwi. Yaani mapenzi hayatiwi neno. Kwa sababu unaweza ukatia neno kumbe watu sasa hivi wamelala shuka moja.
Yeah.
Unajua unaweza ukatia neno watu sasa hivi wanaongea, wana kiss. So ni katika mapenzi, alafu wale wameoana. So huwezi kuzungumzia ndoa ya mtu, mimi siwezi kuzungumzia hilo swala. Imetokea, kama amelalamika hivyo imeonekana, basi nafikiri familia zipo zitasuluhisha hayo mambo. Yep.
Okay. Baada ya ngoma ya mama na ngoma zingine, what next kutoka kwako? Mashabiki wategemee nini kutoka kwako? Waendelee kutegemea hits au wategemee ukimya pia au wategemee kitu gani?
Kiukweli mimi sasa hivi sitaki kukaa kimya kabisa.
Yeah.
Nimetoa mpela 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 mpela. Nataka niachie ngoma na hii ni exclusive, naachia ngoma na Isha Mashauzi. Yeah, so karibuni watu wakae tayari kwa ngoma Kayumba na Isha Mashauzi, kwa sababu ni mama ambaye kwanza nilishinda kupitia nyimbo yake, alafu pia watu wengi wanatamani sana kuwa nikifanya naye kazi, so ngoma linakuja ya mimi na Isha Mashauzi, watu wakae tayari.
Yeah.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa time yako. Nimependa pia kufanya interview na wewe. Ni kitu ambacho pia nilikuwa nakisubiri baada ya show, kwa sababu nimeona bonge la vibe pale nje, umeamsha vya kutosha bana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Mimi nafikiri pia nikushukuru sana kwa muda wako. Tukipata time tena tutapata time ya kuzungumza mambo mengi sana.
Pamoja sana.
Shukrani sana. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa unanitazama kupitia BM Online TV. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata habari na ma-interview kama haya hapo. Till the next time, mimi naitwa Chaston Michael, call me SOKOLO, Sokolo Brand CO kutokea BM Online TV. Till the next time, adios.